Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu wana Firdaus, wapenzi wa jumuiya Firdaus na wale wote ambao munafuatilia matukio mbalimbali yanayoletwa kwenu na jumuiya yako pendwa kabisa Jamaiyatul Firdaus Alkhairia. Leo tumekuletea taasisi yetu mpya ya Alfirdaus Hajj Group. Tunatarajia mwaka huu kuweza kupeleka waumini wa dini ya Kiislamu katika kutekeleza ibada tukufu ya Hijja. Kwa mara ya kwanza kabisa Jamiatul Firdaus Alkhairia imekujia na jambo hili. Kama ambavyo inafahamika kuwa taasisi ya Al-Firdaus inasimamia ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madrasa, uchimbaji wa visima na sadaka mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusaidia muhtajini mbalimbali. Hivyo kama ambavyo tuliweza kusimamia majenzi hayo na projekti hizo kwa uzuri na kwa uchamungu, basi tunaahidi kwenu kuwa na hili nalo la kuwapeleka watu haji tutaweza kulisimamia vizuri na kwa uchamungu, ili kila mmoja ambaye atasafiri nasi aweze kupata zile huduma zote muhimu ambazo zinatolewa na taasisi takriban zote za hija, na pia kubwa zaidi ibada yake iweze kufanyika kwa uzuri na kwa ufanisi mkubwa, na pia iweze kukubalika mbele ya Mola Mtukufu. Gharama zetu kwa mwaka huu itakuwa ni dola 6,500 kwa mtu mmoja. Hivyo tunakuomba uweze kujiandikisha kwetu wewe ama kutuma klipu hii kwa wale uwapendao ili waweze kujiandikisha kwenye taasisi yetu ya Al-Firdaus Hajj, ili mwaka huu na sisi tuweze kupata fadhila za kupeleka ndugu zetu kutekeleza ibada tukufu ya hija, nasi tuweze kupata fungu katika thawabu ambazo kila hujaji ataweza kuzipata. Basi ni mimi ndugu yako Saleh Alhinai nikikushajiisha kuweza wewe mwenyewe kama hujenda hija, lakini ikiwa umekwenda unaweza kurudia mara ya pili, lakini pia unaweza kumlipia mtu kufanya ibada tukufu hii na malipo yake makubwa utayakuta mbele ya Mola wako. Namba zetu za mawasiliano Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga na kila sehemu utazipata katika klipu hii, na moja kwa moja unaweza kuwasiliana na viongozi wakakupa taratibu zaidi juu ya mwenendo mzima wa safari yetu kuanzia hapa nchini Tanzania mpaka katika miji miwili mitukufu Maka na Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.